Mara nyingi utakuta majiko za nyumbani, utakuta hata dirisha pengine ama kuna kidirisha kidogo ambacho hewa safi haingii, na mahali ambapo hakuna hewa safi ni hatari.
Hakuna.
Mwanzo moto ukishika inashika vibaya.
Haraka.
Inatakikana kuweko enough ventilation, na pia hata ukitumia jiko yenye nini, maadamu kuna ventilation mzuri inapunguza athari mbaya. Kwa hivyo tuhakikishe kuna ventilation na in case jiko lako halina ventilation ya kutosha, jaribu upike kwa nje ili usiathirike na moshi utakaokuwapo jikoni.
Okay. Nje. Okay.
Na in case kuna moshi na nini, hakikisha umevaa mask ili ujikinge usipate athari zaidi. Pale jikoni sasa, usalama upande wa jikoni, tukiangalia upande wa kama vile tulivyozungumza, kutokuweko na maji maji kwenye jiko. Unaona, jiko pale mara nyingine mtu apika, mara maji kwenye sink, maji yamemwagika, tena ingie sabuni, pengine umetia Omo ama sabuni ya unga ile umefutafuta imeanguka pale.
Yamwagika na.
Usiwache ikae maji pale. Mtu yote anaweza kuja akateleza akaanguka, tena akaangukia kwenye moto, ikawa hatari zaidi.
Akaanguka.
Saa yote mahali pawe pakavu. Jikoni usiweke tiles ambazo zinateleza.
Zateleza.
Hakikisha unaweka rough tiles ikiwezekana, pengine tarazo zile ambazo ziko kidogo zinashikilia mguu wako ili ujikinge.
Okay.
Vile vile mara nyingi utakuta kwenye jiko wapishi ni wanawake. Mtu amevaa hijab yake anapika, mara amegeuka hivi, hijabu imeshika moto, ukishtukia amechomeka.
Imeshika moto na.
Hijabu ukivaa na unapika, itie kwa ndani ipate kutoshika moto.
Ishike.
Kwa hivyo usalama wako angalia vizuri, kama ni hijab ama nguo yoyote ambayo inapeperuka isije ikashika moto bila wewe kujua.